Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wamechambua wao wakina nani wanaona nafaa kulingana na tasnia wanayoitumikia, lakini kazi walizozifanya na mchango wanaoweza kutoa kwenye hilo jukwaa. Kwa hiyo mimi nimeona ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sikujiteua, wao wamenitafuta na wameniteua, wamenipa uteuzi. Kabla ya uteuzi of course walifanya maongezi na mimi kidogo
Jukwaa linahusu nini, nafanya nini?
kujua tu, kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na kazi zangu ambazo nazifanya, safari yangu ya uongozi na vitu gani ambavyo nimeweza kuchangia vikawa na matokeo chanya kwenye jamii yangu na kadhalika. Kwa hivyo baada ya pale ndo wakasema okay, tukawa na forum ya kukutana wote, kila mtu kujitambulisha, alafu baadaye ndo wakatangaza.
Okay.
Yeah.
Na wewe ni miongoni mwa wakuu wa wilaya vijana, tuseme viongozi vijana. Ulipata ukuu wa wilaya ukiwa bado
Nakuwa wazee kama wewe Eliza.
Ilikuwaje ile experience ya kwanza? Naamka nakutana na jina mkeka wa rais umetoka Jokate Mwegelo DC. Ilikuwaje kwako?
Eliza, nimetoa sana story.
Mimi naitaka.
Like, nilikuwa ni mshtuko kwa sababu ni kitu kiukweli ni kitu ambacho sikuwahi kukitarajia. Mimi nilikuwa natarajia pengine nitagombea ubunge, unafahamu, lakini sijawahi kudhania nitateuliwa na kutumikia nafasi hii ya uongozi kwenye serikali. Lakini ndo kitu ambacho nadhani Mungu alikuwa amekipanga na namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kutumikia ile nafasi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa akiniongoza na kwa kadri yale maelekezo tulikuwa tunapata kutoka kwa viongozi wetu wakuu.
Kwa hiyo mwanzoni ulikuwa unawaza labda ungegombea ubunge.
Yani kitu ambacho nilikuwa nawaza ikitokea mimi nikaingia kwenye active politics, yani zile siasa zile za mchaka mchaka sasa.
Kwa sasa hivi kwenye siasa.
Kama mimi najulikana sasa ni mwanasiasa kindakindaki. Yani wazo la kwanza lilikuwa ni kwamba okay, naingiaje huko?
Lazima nigombee.
Nadhani kwa watu wengi first step ya kuingia mlango ni kugombea.
Yeah, ndo mlango
Utagombea aidha kwenye vyombo vya dola kwa maana ya bunge na kadhalika, ama utaingia kwenye chama. Yani utagombea kwenye chama kama mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa UV au yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najiona kuchipuka kupitia mlango huo. Ni siwezi kusema kwa sasa hivi tuko kwenye nafasi tunaangalia
unatumikia kwanza serikali.
tuko kwenye serikali.
Katika wilaya yako ya kwanza ilikuwa Kisarawe. Ni kitu gani Kisarawe unajulikana sana kuna ile tokomeza zero. Unaweza kuizungumzia vipi na ni alama gani unahisi kwamba umeacha Kisarawe kutokana na tangu ulivyokuwa pale kama mkuu wa wilaya?
Umesema hapo tuliweza kujenga ile shule ambayo imekuwa ni shule sasa hivi ni kati ya shule zile chache za kitaifa. Na kama sikosei wanaweza sasa hivi wakawa wana form 3, walifanya form 6 ya kwanza graduation, na mimi nashukuru Mungu alinialika, na wanaingia sasa form 5 wapya wanaingia nadhani kipindi hiki, na watoto wa form 1 sasa hivi wanaingia form 3 nadhani, kwa hiyo mwakani watakuwa na form 4 ya kwanza. Kwa hiyo watoto wa kike pale nadhani sio chini ya 500 kama sikosei, naweza kurekebishwa. Kwa hiyo kuweza kuimpact, kutengeneza kitu ambacho kina impact watoto wa Kitanzania, mabinti kwa idadi hiyo, kwangu ni faraja, kwangu mimi na kwa viongozi wenzangu ambao tulishirikiana katika hilo kuliasisi. Na hata hivi karibuni kuna watu walipita pale walitumia feedback, tumeona shule nzuri, wanafunzi wana discipline, wako smart kwa mavazi lakini kwa akili, na hata wao wenyewe, kwa sababu lengo kubwa lile lilikuwa pia kunoa na kusuka mabinti ambao wanajikubali na wanajiamini na wako tayari kutumia elimu kujikomboa wao na jamii zao. Kinyume na hali ilivyokuwa, kwa sababu kipindi kile ulikuwa ukizungumzia wanafunzi wanaoenda kidato kwa mfano cha 5 walikuwa ni chini, yani ni chini hata 10% nadhani. Ulikuwa ukiangalia takwimu za wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 kama ni 10, wanaoenda mpaka kidato cha 6 ni 0.5. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hali ilivyokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuweza kujenga kitu kama kile, kuwapa matumaini watoto wa kike, lakini pia kuwasaidia kupata exposure, kwa sababu ile shule inapokea pia wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, lakini 50% tulihakikisha kwamba wanatoka pale Kisarawe ambao ni wanafunzi ambao wamefanya vizuri zaidi.
Baada ya Kisarawe
Tulifanya ile ushoroba ile, nadhani kitu ambacho
kiliacha alama.
kwa sababu kitakwimu watu walikuwa wanatembelea ule msitu tulivyoingia pale walikuwa 250 kwa mwaka, lakini mpaka tunatoka alikuwa anafika mpaka watu 18,000 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza kaona jinsi gani hamasa ilikuwa ni kubwa na jitihada zilikuwa ni za dhahiri na zikaleta matokeo mazuri. Na lengo kubwa sisi tunaamini kupitia utalii, utalii ni njia mojawapo ya kufungua eneo. Watu wanaweza kuja kutalii lakini wakapata fursa ya kufahamu eneo likoje na maeneo mengine ya kiuchumi yakafunguka.
Kutoka safari yako kutoka Kisarawe ukaenda Temeke. Ni Temeke ilikuwa inatajwa kama miongoni mwa wilaya ngumu sana kwa ambao hata viongozi waliopita kuongoza Temeke.
Ni kweli.
Kwako ilikuwaje? Sasa ndo umehamishwa. Taarifa inakuja Temeke. Ulipokeaje hiyo na uliwezaje sasa kuingia Temeke na ukaweza kuishi katika kipindi chote ambacho uliishi Temeke?
Naona shangaa nilishije. Mtu wa Temeke, mtu wa Mbagala, utatoa tathmini yako. Of course, unajua ulivyoingia, kwa mfano ulivyokuwa primary, ukiingia darasa la saba, nakwambia darasa la saba ngumu. Ngumu darasa la saba. Ulivyoingia form 1 unaingia form 2, form 2 ngumu, form 4 ngumu. Au hata nilivyoingia chuo kikuu.
Kaambiwa chuo kigumu.
Unaingia chuo kikuu anakuambia chuo kigumu hapa mtu, na tena hii nakumbuka mtu akwambia kwenye masomo ya political science, maana mimi nilichukua political science. Political science kupata A ni ngumu mno. Kuna mtu aliniambia kupata A political science is very hard. Lakini huko masomo mengine sijui philosophy ile unaweza.
Unaweza ukapata.
Hii sasa mimi nikamwambia nani kaweka hiyo dogma? Mimi siishi kwa dogma. Umeelewa? Naishi kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ananiwezesha kukifanikisha. Kwa hiyo maneno yanakuwepo, historia zinakuwepo, mazoea yanakuwepo, lakini kinachohitajika ni wewe sasa kujiamini kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa kwa wakati ule. Kwa hiyo na mimi bahati nzuri nilikuwa nina historia na ile eneo. Yaani mimi nimekulia kwa maisha yangu mengi Dar es Salaam, nimesoma Upanga, nimesoma Mbagala pale, nilikuwa Miss Kurasini, Equator Grill ilikuwa maeneo yetu ya kujidai, nikawa Miss Temeke, TCC Chang'ombe ni maeneo yetu. Kwa hiyo angalau nilipofika sikuwa mgeni sana, na nilikuwa na watu wazee wa pale, wazee baba zangu, Mheshimiwa diwani wa Miburani pale, babangu kabisa yule, na wakina Beni Kisaka, wale ni watu wa Temeke, ni ndugu zangu. Kwa hiyo walifika akaniambia kuna mambo kadha kadha hivi, na nakumbuka ndo kilichopelekea hata mimi nilipofika tu pale, nadhani wiki ya kwanza tukaweka taa ule mtaa mzima wa Taifa Road. Taa pale 32. Akasema hapa, walinifuata wakasema hapa kuna changamoto, kuna ule uwanja mechi pale kubwa za kitaifa zinafanyika, lakini watu wakitoka kuna wizi mkubwa, wanakaba nini, lakini ili tupunguze hii rate, unaonaje kiongozi ukaangalia jinsi tuweke taa?
Wanakaba.
Na mimi sina hiana kwa sababu ukienda sehemu lazima upokee pia yale ambao watu wa pale wanayo ya kwao. Kwa hiyo nakumbuka hiyo ndio ilikuwa jambo langu. Nimeingia ofisini first day nikagua mradi ule wa mwendokasi. Kulikuwa kuna vumbi pale, tukatoa maelekezo. Lakini the second day nakumbuka nikakaa na wale baadhi ya wazee wa pale wakanielekeza, nikasema ngoja nione cha kufanya. Nikakaa na aliyekuwa kipindi kile kaimu mkurugenzi na meneja TARURA, nikasema jamani, kuna hii tufanye hapa, tuangalie hii sehemu tuone uwezekano wa kuweka hapa taa.
Kuweka taa
Na tukachakata lile, na kweli kwa hiyo ndani ya ile wiki tukaweka pale taa 32 kwenye ule mtaa, na ikachangia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza watu kukabwa, lakini kuongeza usalama, lakini pia utanashati. Na mpango wa muda mrefu ambao tulikuwa tunaujadili sana na meneja wa TARURA wa mkoa, kuikarabati ile barabara iwe barabara ya njia nne. Anyway, yes, iwe kubwa zaidi, Njia nne kwa sababu tunajua kwamba yale maeneo ni maeneo yana sura ya kitaifa lakini ya kimataifa.
ile ya taifa ile.
Watu wengi wageni wa nje, mechi nyingi za kimataifa zinafanyika pale, matukio mengi ya kitaifa yanafanyika pale. Kwa hiyo tukaweka kabisa mkakati. Ilikuwa ni moja ya barabara ambazo tulikuwa tunaziwekea mipango ya kutengeneza njia nne, kuongeza unadhifu wake na kuweka garden na kuboresha ile eneo na kuweka pia parking nzuri zaidi kwa upande huu ili pia halmashauri iweze kupata mapato. Kwa hiyo ni mipango ile ambayo tulianza nayo hiyo taa, lakini kulikuwa kuna mipango mingine ya muda mrefu. Lakini sasa baada ya pale tukaanza sasa kurekebisha kule Mwembe Yanga, kule Kijichi kulikuwa hawana daraja zaidi ya miaka 14, tukaiombea tukasema tuanze kule na yale maeneo kwa sababu pale tushaweka hivi, afu haina urgency sana. Tuende kule tufanye ile mabaki mengine kule ya TARURA, tupeleke kule kwenye daraja, tupeleke kule Mwembe Yanga, tufinalize kule, alafu tukirudi tena hapa tuna uhakika kwamba serikali itakuwa tutaweza kuangalia jinsi ya kufanya resource ya kuweza kukarabati pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu kila sehemu nikienda najitune kwanza kisaikolojia ndani na yale mazingira na mazingira nataka nini, na Mungu anipe mguu mwepesi wa kukimbia na yale mambo ambayo yanahitajika.
Na hiyo ni Temeke, Kisarawe, Temeke, sasa Korogwe.
Korogwe.
Korogwe kama wenyewe mnavyo. Kuna ambao umeyafanya Kisarawe kama hiyo alama umeacha kutokomeza zero, una vitu vyako ambao unakumbuka umeviacha Temeke. Umekutana na experience ipi mpya Korogwe na ni kitu gani ambacho unafikiria unatamani nako hapa ukitengeneza ukiache katika ukiwa unavyozidi kupanda kwenda juu?
Unajua kitu ambacho nimekigundua ambacho sasa kinaanza kuwa sasa ni changamoto, sio mbaya, nzuri kwangu kama kiongozi, ni kwamba kutokana na yale ambayo kwa mfano niliyafanya maeneo niliyopita, sasa watu wanakuwa na matarajio fulani. Kwa hiyo mapokezi hiyo inanisaidia, mapokezi yanakuwa ni mazuri, watu wanakuwa na utayari wa kufanya kazi na wewe, na lakini pia inakufanya sasa wewe ufikirie sasa hapa tunafanya nini? Yaani unakuwa
Ndicho nafikiria.
yani unafikiria sasa hapa watu tayari wameshakuweka sehemu fulani. Sipendi kusema on a pedestal, lakini wameshakuweka sehemu fulani kwamba amefanya hivi na hivi huku alikopita kote, sasa hapa atatufanyia nini? Umeelewa? Kwa hiyo sasa nasema inaweza kuwa ni pressure kidogo kwako. Matarajio pengine ni makubwa kuliko yale ambayo unaweza kuyafanya, lakini kama kijana nachukua hiyo changamoto positively, kwa sababu ni bora wakutarajie kwa makubwa kuliko wasio na matarajio yoyote kwako kama kiongozi. Kwa hiyo nilichokuta hapa ni hicho, kwamba watu walikuwa wamekuwa na matarajio kutokana sasa na historia yangu ya kiongozi kwenye maeneo mengine.
Historia yako.
Wanatarajia kwamba utawasaidia, utashirikiana nao, utawatoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo kikubwa mimi naendelea kupokea maelekezo kutoka kwa viongozi wangu wakuu, mkuu wa mkoa, waziri, mheshimiwa waziri, na maelekezo yote ya kiserikali yanayotolewa, na tunaongeza udambidambi wetu, chumvi chumvi zetu, pilipili zetu, ili kuweza kuona sasa, maanake kila sehemu unayoenda you appreciate ni kwamba watu wana jinsi yao ya kufanya mambo yao na wana desturi zao na namna yao ya kuwasiliana, kufanya hivi na vile. Kwa hiyo you have to appreciate that. Ukifika eneo fulani unasoma, unajifunza, lakini sasa ukishajua yale, sasa unayachukua yale ya kusaidia wewe kutimiza malengo ambayo umejiwekea kama kiongozi ama ambayo umeyakuta kwenye lile eneo.
Na kwa unavyoona wewe elimu ulishika, ulikuwa pamoja na mambo mengine unafanya, lakini ulikuwa kinara kwenye elimu.
Ya kwa Kisarawe elimu ilikuwa key kwa sababu Mheshimiwa Jafo waziri, na yeye alikuwa anapenda sana elimu. Na in fact kabla sijaapishwa nilikaa naye kikao, aliniita ofisini nikakaa naye, akasema yeye priority yake ni elimu. Kwa hiyo sisi tuliongeza tu utundu wetu pale na ujasiri katika kuyatekeleza maono yake. Kwa hiyo alikuwa ni mapenzi mazito ya mheshimiwa mbunge na waziri kwa wananchi wake wakombolewe kupitia elimu.
Elimu.
Yeah, lakini elimu ni ajenda ya kitaifa.
Kila sehemu elimu ni jambo ambalo lazima ulitilie mkazo. Kwa hiyo elimu hata hapa tutafanya. Elimu tutafanya hapa, tutaangalia hapa. Naona changamoto kubwa kwenye elimu ni umbali wa wanafunzi kwenda shuleni, ile distance wanaotembea kwenda shuleni. Ndio maana tukileta zile baiskeli.
Baiskeli.
Cha muhimu ambacho serikali pia imeanza kufanya, imeanza ujenzi wa mabweni. Kwa hiyo hilo pia tutatilia mkazo. Tutaangalia program nzuri pia ya kuhamasisha, kwa sababu program hizi pia ambacho kinaenda kufanya ni kuelezea kazi na nia njema ya serikali na kuongeza hamasa. Yani lengo kubwa ni kuongeza hamasa na watu wapate attention kwamba hii ni kiongozi ameibeba, ni ajenda ya kiwilaya. Kwa hiyo na wananchi nao wakae mguu sawa, waendane na hiyo ajenda ambayo imebebwa na kiongozi kwenye hiyo eneo. Kwa hiyo pamoja na kuboresha miundombinu, lakini inasaidia kufanya sensitization na advocacy na watu kuona umuhimu wa masuala ya elimu kwa watoto wa kike hata watoto wa kiume, lakini elimu ya aina gani, lakini ushiriki wa wananchi kwenye haya masuala ya kuboresha hii elimu.
Elimu. Na vipi kuhusiana inakuwaje hayo maisha ya UDC katika kuongoza watu ambao wamekuzidi umri? Unakutana tena na wazee wa Temeke.
In fact mimi pamoja na nafasi yangu nikikuta hata kiongozi wa chini amenizidi umri, nitamsalimia, nitamwamkia. Yani nitampa heshima yake kwa umri.
Au vipi mkuu wa wilaya?
Kuvimba kuna hakusaidii sana. Unajua kuvimba hakusaidii sana, na cheo hakina maana kama huna tija, kama huwezi kushawishi watu ambao unawaongoza. Hicho cheo hakina maana. Lakini cheo kinapata maana ukiweza kushawishi wale watu ambao unawaongoza, wakakusikiliza, wakakufuatilia, wakaendana na wewe na wakafanya yale ambao unatamani wayafanye.
Na wakafanya yale
Cheo kinakuwa na maana. Sasa kuna mbinu nyingi za kuwaleta watu pamoja mkaenda sawa sawa. Lakini ukivimba kwenye kile cheo, cheo kikakuvaa, unapoteza maana zingine. Na ukipoteza watu, basi kile cheo mimi naona hakina maana. Kwa hiyo mimi hainisumbui sana, hata ndio maana hata nikiwa hapa mimi maeneo yote nimepita, nilikuwa kwa mfano tulikuwa tuna zile changamoto za kawaida tu za mkuu wa wilaya, unaweza kuleo ukakosa kwa mfano hichi kile, havikunisumbua sana. Nilikuwa naangalia mimi kazi niliyopewa hapa naifanya, najitahidi kutekeleza wajibu wangu, hayo mengine ni extra. Kwa hiyo kinachonisukuma zaidi ni ule utumishi. Kinachonisukuma ni utumishi, na nashukuru kuna siku mwenyekiti wangu wa halmashauri Mzee Kalage, ni mzee ambaye ametumikia chama na serikali kwa zaidi ya miaka 40 na ni kati ya madiwani wazoefu na wazeefu kwa maana ametumikia udiwani kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Akasema, mshukuru sana Mwenyezi Mungu, wazazi wako wamekulea vizuri sana. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo wazazi wangu walinilea, pengine imenisaidia kufahamu kwamba tunaongozwa zaidi na moyo wa kutumikia, wa kutoa huduma kuliko kukomalia kile cheo. Yani mimi ni fulani, mimi ni mkuu wa fulani, mimi ni mwenyekiti wa fulani, mimi unanijua mimi ni fulani.
Unanijua mimi?
Hii acha watu waseme. Sasa mtu ukiona mtu kwanza anafanya vile, ni mtu ambaye yani maisha yake yote hajiamini, alafu maisha yake yani amekaa, yani kwamba kile cheo kinamdefine yeye.
Hajiamini.
Yani cheo kinatoa definition ya ule mtu kuliko wewe kutoa definition ya kile cheo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.